Mnamo mwaka wa 2021, Rais Xi Jinping wa China alitangaza kwamba umaskini wa kupindukia ulikuwa umeangamizwa katika maeneo yote ya mashinani nchini humo. Zaidi ya watu milioni 800 walikuwa wameokolewa kutoka lindi la umaskini. Na ili kupanua mafanikio hayo na kuharakisha ustawi kote nchini humo, China ilianzisha awamu mpya ya maendeleo katika mkakati wa kufufua uchumi mashinani almaarufu Rural Revitalization. Katika eneo la Xinjiang linalojitawala na ambalo kwa kiwango kikubwa linakabiliwa na ukame, hatua kubwa za kushughulikia maendeleo ni bayana. Kilimo kimebadilika kutoka kile cha kitamaduni na kukumbatiwa kwa kilimo kinachotumia mashine na teknolojia za kisasa.
冬天比较冷，怕明年不买的话，明年影响明 年的质量。
Kutokana na kilimo cha zabibu, sina wasiwasi kuhusu kupata wateja, kwani serikali imeweka mikakati mwafaka ya kupata soko.
这个葡 萄如何卖？这个 葡萄必 须冬天要买。
Familia yangu ina furaha kwani wana chakula kwa wingi.
这个我们现在买一天，一天的话，这个6个人，人工的话，一天就是一亩地400块钱。
Watoto wanasoma na kwa ujumla maisha yameboreka.
Hata wakongwe katika jamii wanashiriki kilimo hiki. Wakulima wanasema mafunzo ni nguzo muhimu katika ufanisi wa kilimo nchini China.
以前呢，种植就是
Kupitia mafunzo ya ukulima yanayotolewa na serikali kwa wakulima, ukulima umeboreshwa na mapato ya zabibu yameongezeka maradufu.
对这个，比如说这个葡萄。
Uhaba wa chakula si kero tena nchini humo.
这个几亩地，
Matumizi ya teknolojia katika kilimo yamefanya kazi kuwa nyepesi. Kazi iliyochukua saa nzima sasa inachukua dakika 10.
为了更好的生活，所以。
Serikali ya eneo hilo pia inatafuta masoko ya mazao ya wakulima kuhakikisha hakuna mazao yanayoharibika wakati wa mavuno mengi.
Utumizi wa teknolojia katika kilimo hapa kwenye jangwa hili la Turpan, Xinjiang, China umewafanya wakulima kuboresha mazao yao au mapato yao na vilevile kufaidika kiuchumi kutokana na ukulima huo.
Aidha, familia za maeneo jirani zinavuna matunda ya hatua zilizopigwa. Miradi hii inayoongozwa na serikali imewanufaisha kiuchumi jamii ya Uyghur ambayo ina idadi kubwa ya watu eneo hilo.
种大白菜嘛，
Fedha ninazopata hapa zinanisaidia kuitunza familia. Watoto wangu sasa wako shuleni bila matatizo. Kando na ugonjwa wa COVID-19 ambao ulitatiza mambo mengi, sasa hali imerejea kuwa sawa na mazao yetu yanapata wateja kwa wingi.
种菜就是两茬子，种葡萄嘛是一季子。
Kilimo pia kinastawisha sekta nyinginezo kama vile uokaji mikate ambayo imepigwa jeki na kilimo cha zabibu kama inavyobainika hapa katika eneo hili la Choktam. Sekta hii sasa ni miongoni mwa sekta zinazotoa nafasi nyingi za ajira katika eneo la Xinjiang.
Ni katika kiwanda hiki, mtazamaji, cha kutengeneza mikate aina tofauti, lakini mikate hii, mtazamaji, kila mkate ama biskuti unatiwa zabibu. Katika kiwanda hiki, mtazamaji, ni kiwanda ambacho kinawasaidia wakazi wa Choktam katika wilaya ya Turpan mkoani Xinjiang ambao wanaweza kujipatia mapato ya kila siku badala ya kuwa tu wakulima. Pia wanaweza kufanya kazi katika kiwanda kama hiki na pia kujikimu kimaisha.
Maoni kutoka kwa wanajamii yanawakilisha hisia za wakazi kwa ujumla hapa.
Tunanunua zabibu na njugu kutoka kwa wakulima wa hapa na pia tunatoa nafasi za ajira kwa wakazi wa hapa Choktam. Kiwanda hiki kinachangia kukua kwa uchumi wa eneo hili.
我之前就是一个普通的宝妈，在家就
Hapo awali maisha yalikuwa magumu, lakini sasa kupitia kiwanda hiki nimejifunza kuoka aina tofauti ya mikate na kupitia ujuzi huu najipatia mapato ambayo yananisaidia kuinua hali yangu ya maisha.
在西天麦工作之后，我都有2年了。
Mipango ya ufufuaji uchumi wa mashinani umewapa wakulima mbinu mpya za kilimo na bila shaka kuboresha hali yao ya kiuchumi. Beatrice Gatonye-Ngetich, Channel 1.